Ya michezo iliyopita dhidi ya Al Hilal, na mimi mmoja alikuwa shuhuda, japokuwa sikupata nafasi ya kucheza, lakini mimi naamini sasa hivi tuko bora. Kama tutakuwa tutaenda kujitoa, mimi naamini tuko bora. Kwa hiyo na mimi nitaweza kupata matokeo mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Mlishacheza naye, bila shaka mnajua
Nadhani mwalimu anaona na sisi kila siku tunazidi kuona udhaifu na pia ubora wao. Kwa hiyo tupo katika hiyo mipango na kuhakikisha tunaenda kufanikisha hili jambo.
pengine kitu gani ambacho
So vipi? Sasa hivi ni kuhakikisha tunaenda robo finali. Kwa hiyo tutahakikisha michezo yote ya mwanzo tunapata matokeo mazuri tukiwa nyumbani, hata tukiwa away. Kwa hiyo ile tumejizatiti, kwa hiyo tutafanya kazi na tutajitoa ili mradi tuweze kufanikisha hilo.
Bacca, nataka nifahamu nyinyi kama wachezaji ambao
Kwanza mimi naamini mwalimu ni mzoefu, japokuwa sio hapa kwa sababu mpira ndio ule ule. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu mzoefu, lakini jingine ulizungumzia kitu gani sasa?
nimezungumzia timu zinazokuja hapa, yani nyinyi kama
malengo yenu yani.
Mimi naamini sisi tunaelewa hizo changamoto, hizo ni vitu vya ni changamoto katika mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo sisi tutabadilika kulingana na mpinzani, lakini mwisho wa siku kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Yeah.
Bacca, ulikuwa na ndoto za kutaka kuwa mfungaji bora, lakini tangu ufunge hukufunga tena, ni kama wapinzani wameshtukia ile mitego yako, kila ukienda kushambulia wawili watatu. Vipi, imekuwaje?
Kwa kweli ni kweli hiyo mipango ipo, lakini nadhani walishtukizia mtego. Kwa hiyo huko kimataifa tunaenda kimya kimya, kwa hiyo sielezee, lakini acha tuone effort itakuwa nzuri.
Hauweki malengo ya kimataifa,
Malengo yapo, lakini siwezi kuweka hadharani, si unajua watu wataanza kushtukizia mitego.
wenzio washaanza kufunga sana.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda silence killer.
Kwa hiyo kuanzia mechi za makundi unataka kuonyesha ubora wako wa kufunga.
Kuna kitu tu kitakuwepo inshallah. Tuwe hivyo inshallah.
Bacca, kuna mtu anamtaja sana kule kwenye timu ya Al Hilal, Abdulrahman, kapteni wao yule, na mara nyingi ikitokea watu wakimtaja wakimzungumza anapotea mbele yao. Safari hii vipi huyu Abdulrahman?
Ni mchezaji mzuri kwa sababu nishamuona muda mrefu, nishabahatika labda kumshuhudia nikiwa Yanga, na pia nilikuwa benchi nakumbuka. Alitufunga hapa nyumbani, nadhani pia kwao kule alienda kufunga. Lakini sisi kama wachezaji kiujumla pamoja na defense yangu tukiongoza na kapteni, mimi naamini tunakuwa bora kwa kila mchezaji, sio kwa striker wao, kwa kila mchezaji tutakuwa bora kuhakikisha tunalinda lango letu na kupata clean sheet katika kila mchezo inshallah.
Kwamba safari hii hamwezi kumruhusu tena
Sio hatuwezi kumruhusu, hatuwezi kuruhusu kitu chochote ambacho kitatuharimu lango letu.
yoyote.
Kwa hiyo sisi hilo ni jukumu letu.
Umezungumzia hapo kwamba saizi ni kama mmeshtuka.